Tuko na Sam Pamba. Ni aje?
Bwana da boy.
Mishe ni nini?
Bwana, kwanza nimefurahi sana kufika Mjini FM, Town FM.
Na haujasema.
Bwana, the industry. Bwana, kwanza nimefurahi sana kuwepo hapa, alafu kuna siku moja alikuja Stamina Studio.
Au
Alikuja na hiyo beat hiyo. Kuja pale, ya change vibe, eh.
Hii ya change vibe. Yeah. Okay.
Akaiplay, akaniambia nimeimba, akaniambia mdogo wangu Chino bwana huyu. Wa Morogoro kabisa, hometown kabisa mwanangu.
Nyumbani, wakunyumba.
Sasa akaanza kunichezesha hapo. Maana yake anajua sasa anataka session nimrekodi. Basi nikamwambia bwana, mbona sijai kuona katika mapambano ya Chino hata siku moja ukaniambia kama ni dogo lako wa nyumbani. Akaniambia dogo tu, toka na aso huyu dogo niko naye. Nikamwambia unataka kuingiza verse wewe. Kwa nikarekodi ile verse yote ya Stamina hii.
Wewe kuna kitu.
Kwa nimefurahi sana nilivyoicheza hapo.
Okay.
Nikarekodi verse ya Stamina yote, nikaimix kabisa, nikamaliza. Nikamtumia, nikampa, akaenda akampelekea Chino. Kwa hiyo ukisikia sauti yote ya Stamina, ukisikia sauti yote ya Roma, na asilimia kubwa sana kwenye industry ya Tanzania, sauti nyingi sana zinapita pale kwangu kuzinyosha alafu ziende mjini.
Alafu ziende town.
Yes. Ziende Mjini FM.
Okay.
Kubwa sana hii. Hiyo hiyo style ya miwani, angekuwepo Soge angekwambia mawani.
Yes.
Mawani kukaa hapo, yani ni hiyo ndio identity yako.
Yeah, I'm a swag too.
Swag too.
Unajua okay, ngoja nikupe kitu kimoja. Unajua katika mapambano ya hapa duniani tumepitia vita kubwa sana. Mpaka leo tuko hapa, kuna watu pia hawaamini, walituchorea mistari kuwa tutavuka. Kwa hiyo tumepitia maajali, tumepitia manini. Siku moja nilienda kuna ofisi moja ya serikali wakaniambia toa mawani yako hayo. Nikaambia wewe nikitoa hutakimbia. Umeelewa sijui. Kwa hiyo kila kitu kiona mtu kakivaa kinakuwa kina maana nzuri au kinamletea comfortability ya mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani mimi bila maana sitoki.
Okay.
Watu wengine wanafikiri ndele, lakini naambia hamna. By the way nikipiga hizi sunglasses nakuwa kama mzazi.
Mnyamwezi zaidi. Kwa hiyo glass ndo mchongo wetu mkubwa zaidi.
Na kabisa kabisa, napenda sana.
Hatuwezi kutembea bila kuwa na glass za
Nazo nyingi sana hizi.
Okay.
kutosha.
Yeah.
Sawa. Mi nakurudisha nyuma hapo.
Noma sana.
Yeah.
Umesema umechangia kwa asilimia kubwa kuchonga na kutengeneza sauti za wasanii wengi kwenye game.
Kweli.
Ni kwa nini hawakutambui na hawautambui mchango wako kwa ukubwa huu ambao tunatamani kujua kama umefanya kazi kwa asilimia 90 za wasanii wakubwa hapa Tanzania?
Swali zuri sana. Ujue wanatambua na niseme mfano ni ukiangalia kama unafuatilia sana, ukiangalia hata mimi unajua ni producer yake official wa Roma. Ukisikia sauti yote ya Roma unajua ilipita kwanza kwangu, ikapigwa msasa ndo ikatoka.
Ikaenda.
Ikaenda.
Lakini kuna namna always milango ya mafanikio waga ifunguke kirahisi. Ukiona nimefika hapa kila mtu ananijua, maana yake natakiwa hapo nje ikae Range Rover autobiography au vipi bana?
Au Maybach moja hivi.
Kwa hiyo katika mapambano ya kutafuta nafasi, afu sisi tumekuja kama wakiwa wakiwa hivi, yani tumekuja mjini tukiwa peke yetu peke yetu, Daboi nikamwambia hivyo wananielewa.
Yeah.
Kuta kuna ma strong team, team ziko very strong.
Watu wana ndugu zao heavy.
Ukienda sehemu ukienda kuomba interview mtu anakuangalia wewe wapi wewe. Kumefanya vitu vingi, watu wafanye tu research.
Yeah.
Lakini tumefanya vitu vingi, kuna kaka zetu wengine wana appreciate, wengine wanafunga vioo.
Yeah.
Afu ngoja nikwambie kitu kimoja damu. Watu wengine wanaweza wakawa wanafunga vioo ili tu usipate mbawa ukapaa. Umeelewa si point yangu?
Mm.
Wengine wana appreciate, wengine wanalipa, wengine tunawasupport. Kuna kaka zetu wengine tunawasupport kwa sababu nakuta kabisa kakako atakuja studio tu, maskini ya Mungu ameunga sana.
Mm.
Kwa hiyo ukifika pale anahitaji msaada wako, na ukiangalia saizi Mwenyezi Mungu nyimbo nyingi zikipita kwangu zinafanya vizuri sana.
Mm.
Unakuta kaka zetu wengine kutulipa hawawezi, lakini vile vile kutupa appreciation hawawezi. Ndio maana wanabaki pale pale kila siku, wanakuwa wasanii wakubwa ambao wamerudi kwenye udogo kwa sababu ya mioyo yao haiko open.
Okay. Mm.
Sema naelewa, lakini tuendelea kupush.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mjini FM leo ameniona nimefika, nimefurahi sana kufika hapa.
Mm.
Yeah.
Respect my brother that boy.
Yeah, kubwa sana hiyo. Sisi tunatambua uwepo wenu, tunatambua mchango wenu kwenye game na tunatamani uendelee kuwasaidia watu wengi wengi pia kwa
Mm.
Kweli, kweli, kweli.
sababu game inakuhitaji. Unafanyaje kazi na Roma akiwa yupo nchini Marekani?
Roma, hey, yani Roma mara nyingi sana Kwanza mimi sijawahi kumuona Roma toka nimezaliwa.
Eh?
Sijawahi kumuona Roma. Na kingine, hata kwenye albamu yake nimefanya nyimbo nyingi. Na ananiamini sana Roma. Na nakupa exclusive, yeye ndo alinitafuta. Nisipendelea point yangu.
Yeye ndo alikutoa, alikutoa.
Yeye ndo alinitafuta. Bwana bwana, inakuwaje mzee kama fresh bwana bwana tuue, nikamwambia fresh brother. Kufanya kazi na Roma ni rahisi kwa sababu Roma yeye ana kipaji sana. Na ukiona msanii anaweza kujirekodi, ujue inakuwa rahisi sana mimi kufanya naye kazi. Roma mara nyingi sana kuna upepo fulani wa game hapa katikati kama niliubadilisha hivi. Kuna piga hip hop fulani kama magospel hivi, hamna makiki wala nini, lakini kwa yanaondoka sana ukitia pale YouTube mlio.
We.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa ile waimbaji wengi sana walikuja kufanya kazi na mimi, lakini kwa Roma ni rahisi, nikipiga beat nikimtumia anafanya sauti. Ni kumuelekeza tu bwana fanya hivi, kasi mfano utapata vocal nzuri, akijirekodi akituma na mix namtumia. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya ananiamini. Kwa hiyo nikimtumia tu yeye waga na upload YouTube.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kufanya kazi.
Ambapo anakuwa hatumii nguvu kubwa sana.
Hatumii nguvu nyingi, trust tu.
Yes.
Yes.
Wana hip hop tunafahamu ni watu ambao kwenye michele mambo yamepunga sio issue sana. Nakwambia for the culture, usio
For the culture.
Wewe unafanyaje kazi na watu kama hivyo ambao wao wamebase zaidi kwenye hip hop ambapo malipo yao yanaweza kawa sio vile kama ambavyo mtu akienda kwa S2kizzy kwa msanii wa kuimba? Unanufaika vipi hasa ukifanya kazi na wana hip hop?
Swali zuri sana. Ujue wana hip hop kiukweli ni game letu sisi kweli gumu. Mimi nimefanya nyimbo sana nyingi za hip hop, nyingi sana ambazo zimeenda mjini nyingi sana. Na mimi nimebahatika sana kutengeneza kitu kama familia. Familia ambacho nimeruhusu msanii afanye kazi na mimi akiwa comfortable, asiwaze kwanza price. Umeelewa si bwana The Boy?
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini nishavuka malengo ya kutaka 500,000 au milioni 1 ya msanii. Tunahitaji $100 million.
Yeah, a lot of money.
Kwa hiyo unakuta msanii mwenye malengo makubwa is like Roma. Nataka nikupe exclusive moja. Mfano albamu ya Roma Nipeni Maua Yangu. Mimi ndo nimehakikisha inatoka kwa kumuhimiza itoke, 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 itoke. Kwa hiyo alikuwa ni kama wewe itaondoka.
Alikuwa hataki nini? Mzito.
Nikamwambia brother inaondoka, tutafanya production nzuri itaondoka. Alikuwa kama kuna setback, unajua ndo albamu yake ya kwanza kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo unapompush msanii kwamba tutoe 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 tutoe, unajua cha kwanza mimi ninachokipenda, napenda msanii afanikiwe. Jana Stamina ameposti Clown. Gari fulani mpya kali sana amenunua jana. Na amenunua kwa sababu nimemfanyia albamu ambayo inatoka tarehe 14 na ameuza albamu. Na hatujawahi kukaa sehemu nikasema yo brother nataka labda hela fulani hela fulani hela fulani. Hapana, hapana. Mimi kumuona Stamina mimi kumuona Stamina alikuwa ana level fulani, ametoka kwenye level fulani, amepiga maendeleo fulani.
Kwamba bana mimi nimefanya huu mtikasi na nini.
Sasa mimi kukutana na Stamina ndo akafungua ma studio, afanya maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo hizo tukisema tuna request fedha inakuwa sasa sio familia, ni sasa kaka yako akusaidie afu utake malipo toka kwake.
Asa, lakini tunafanya kazi.
Lakini kwenye familia. Lakini nikisema kwa direct kabisa, kaka zangu mimi nafanya nao kazi kama familia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na njia zangu zingine nimekuwa sio producer msumbufu. Kwa sababu ngoja nikwambie Da Boy, hakuna kitu kibaya kumdai fedha mtu ambaye mnaaso naye. Hata kama ni msanii mkubwa. Sisi maisha yetu private tunayajua. Sio, umeelewa? Mchana mlikuwa mnaungaunga wote, jioni mnaungaunga wote. Tena kesho anataka kuja kurekodi, anataka 700,000, wana option. Sio, umeelewa point yangu?
Yeah, nakuelewa.
Lakini kwa hiyo kuna support. Kwa wale ambao wanapata mafanikio makubwa, mimi bado sijafurahishwa na mafanikio ya kwenye industry. Ndio maana nimekuwa sio producer msumbufu. Hiyo nakupa black and white. Hakuna system official za kuingiza fedha. Hakuna. Hebu niambie, kutoka wewe lini umesikia labda show, nikupe mfano labda ya hata nikimbishi. Si umeelewa point yangu? Kwa hiyo huwezi kudai kitu ambacho hakipo. So mimi na support na wafanyia kazi nzuri, lakini kaka zangu wana pay back respect na naona mafanikio, na kuna siku ikifika nitaona kabisa kuna ukomavu na kustawi, nitadai chochote. Lakini kwa saizi na njia zangu zingine za kwenye muziki sasa niingizia kipato afu tunaishi comfortable.
Ai.
Okay. Umezungumzia studio ya Stamina, mafanikio ambayo ako nayo Stamina sasa.
Hivi kutokana na muziki.
Yes.
Wewe umebenefit nini zaidi? Kwa sababu we don't see you there kwenye map, hatukuoni pale kama ambavyo tunaona maproducer wengine wakina S2kizzy, Mr. T-Touch, lakini wewe uko low key. Unanufaika nini kufanya kazi na Stamina?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Ujue Stamina ni mtu ambaye namheshimu sana. Namheshimu sana kwa sababu kwanza ni msanii wa kwanza mkubwa kuniamini na kunipa albamu yake yote ya Paradiso, na ndo albamu ya kwanza ya hip hop yenye streams nyingi mpaka sasa hizi, Yenye mafanikio makubwa, lakini ni producer ambaye aliniamini akanipa hiyo, akanipa kwenye spotlight, bwana huyu ndugu yangu anajua sana kumix.
Yenye mafanikio.
Baada ya Stamina ndo wasanii lundo, kila mtu anataka ni mix nyimbo zake, kwa sababu Stamina nilikuwa nanyosha rula kweli kweli, umeelewa? Kwa hiyo mafanikio ya kwanza, Stamina amenipigisha hatua na kuniambia ingia kwenye mziki. Naheshimu sana hiyo kitu, siwezi kuifuta hata iweje. Ehe, kwa hiyo nimepata mafanikio makubwa sana baada ya Stamina. Kuna vitu kweli vilibadilika sana, vilibadilika vingi. Kuna zile hustling sana zimepungua. Foleni za wasanii wa mabraza kuniamini, kwa sababu unajua Stamina ni kioo cha wasanii wengi, sio tu cha mashabiki, cha wasanii wengi. Wanavyoona A-list kama yule amekuamini kukupa albamu nzima, akaja akanipa Love Bite Series EP yote nyimbo tatu, akaja akanipa Machozi, nyimbo ambayo ni ya hip hop yenye namba kuliko nyimbo yote ya hip hop mwaka 2023 2024. Inatosha kusema ni brother ambaye alisacrifice, lakini alisacrifice sehemu sahihi. Amedeliver kitu kikubwa kinachompigisha hatua. Naona yeye anapiga mawe yake, anapiga fedha zake, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi nimepata nafasi ni kuendelea kuzitetea nafasi.
Okay.
Nimependa hapo tunazungumzia mafanikio, tunataja na namba pia. Kumbuka.
Yes.
BASATA wanazingatia sana numbers.
Numbers.
Kwa hiyo kwenye namba tuwe makini.
Pili, tukizungumzia mafanikio, uoga kuna vitu ambavyo vinaturudisha nyuma, hapa namaanisha changamoto.
Kweli.
Kuna ugumu gani kufanya kazi na Stamina? Lakini mbali na hapo, natamani pia utuambie kuna kitu gani ambacho kinamvuta nyuma Stamina asiwe best hip hop artist kama wengine wasanii wanavyofanya, kina Young Lunya, kina nani. Iko shida iko wapi as a producer?
Stamina kwanza ni number one hip hop artist in East Africa. Kweli. Kweli, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Tulikuwa kwenye tuzo siku moja, ilikuwa zinafanyika nafikiri mtaa nyuma hapa, Hapa Masaki.
Juzi. Nyuma.
Tulikuwa kwenye mwezini kabisa.
Ai.
Tulikuwa kwenye tuzo pale. Mimi nilikuja kumwakilisha Stamina. Simenielewa, lakini nilikuwa na msanii wangu Vanga.
Okay.
Tulikuwa watu wawili. Tulikuwa wanyonge kwa sababu wewe walivyokuja wengine walikuwa na mageng, bwana.
Matagi nini?
Kwa hiyo tukaenda kwenye black and white. Mimi kama wewe umjui huyu na una ndugu yako anaimba, sio rahisi sana kumsupport huyu wakati bado umjui, hata kama anaimba. Yani hawezi kukulaumu kwa chochote kwa sababu humjui yani, sio unaelewa? Kwa hiyo ni lazima kujipeleka kwenye macho ya watu, macho ya kwenye kibiashara, uwepo yani.
Ukajipendekeze.
Sasa unakuta watu, ukisubiri sana watu watambue kilichopo ndani yako, watu hawana muda na vitu vina speed sana. Sio unaelewa point yangu? Kwa hiyo Stamina hayuko nyuma hata siku moja. Stamina ni msanii ambaye anapata streams wengi sana akitoa kazi zake, msanii anafanya shows, msanii mwenye mafanikio makubwa na ana inspire watu wengi sana. Lakini nafikiri niongee kama kwa faida ya watu wote. Hakuna kitu kinacholeta mafanikio kama upendo. Hakuna, yani never. Ukimpenda producer wako, ukampenda manager wako, ukapenda timu yako yote, inakuletea mafanikio sana. Ndio maana wasanii wote ambao unaona wana mafanikio makubwa wana timu ambayo watu hawawezi kuhesabia. Mungu anashusha baraka sana kwa watu ambao wana timu ya watu wengi. Kuna maombi ya watu wengi wasikose chakula chao, mikate yao kila siku kwa sababu ya wewe. Utakapokuwa kama kaka alafu umepewa nafasi ya kuwa kioo pale mbele, ukawa una uselfish, kuna namna Mungu afungue riziki kubwa. Ukiangalia, tutoe mifano, angalia mtu kama Diamond Platnumz. Ukiangalia ana producers wangapi ambao anawalea, sio tu anawalea na anawapa ukubwa, kwa sababu producer 90% producer wake wameshamkuta mkubwa, kwa hiyo ndio anawapa ukubwa. Sio, umeelewa?
Yeah.
Nikikwambia nitajie managers wa Diamond utanitajia.
Mm.
Nitajie investment za Diamond utanitajia. Nitajie wasanii wa Diamond utanitajia. Nitajie msanii wa Nikki Mbishi. Moja. Nitajie meneja yake.
Kwa nini lakini?
Nitajie meneja Stamina.
Kwa nini? Kwa nini
Ah, subiri, subiri, subiri. Nitajie meneja Stamina.
Meneja Stamina?
Nitajie.
Ah, simjui.
Au mjui?
Ehe.
Nitajie msanii wa Stamina.
Simjui.
Nitajie investment moja Stamina unaijua.
Studio.
Inaitwaje?
Stamina anasaidia saidia watu.
Inaitwaje?
SMG. Kingine nini?
SMG ni studio yangu ya Stamina inaitwa Paradise Music.
Paradise Music by the way.
Kwa hiyo ule uchache wa vitu ambavyo unavijua ndo uchache wa mafanikio ambao unayataka wewe.
Okay.
Kwa hiyo wanasema investment unayoiweka ndo utakao mbegu utakao panda ndo utakaoivuna.
Utakaovuna.
Ukiwa unajipandia mwenyewe punje 10 utapata debe moja utakula mwenyewe, Mungu akunyime riziki. Lakini ukipanda kwa ajili ya watu wengi utapata kitu kikubwa zaidi na utanufaika. Kwa hiyo napenda kuambia kwa faida ya wasanii wote huko mtaani, hakikisha una gang ambao unalipenda. Kila sehemu iliweke front, usiogope. Unajua mimi narudi tena tukichukulia mfano wa Simba, kuna watu wake. Ni juzi nilikuwa naongea na Vadi hapa. Nikamwambia unajua alivyomchukua D Voice Diamond anavyomtambulisha, ukiangalia kwa jicho la kibiashara unaona alivua utu wake wote, akawaaminisha watu, bwana mdogo wangu anajua kuimba. Moyo wa utoaji. Si umeelewa point yangu? Ukiwa na moyo wa utoaji unakuwa mkubwa tu. Kwa hiyo watu wanakosea kitu kimoja. Watu wanashindana na Diamond, na tuseme naongea ukweli. Watu wanashindana na Diamond wanafikiri kushindana naye aidha kumpita. Si ndio point yangu? Lazima ujifunze kupitia yeye, sio ushindane naye kumpita, kwa sababu package ya kujifunza kwake sio kumpita kuimba, sio kupita kufanya, inatakiwa upite moyo wake. Ukiupita moyo wake unaweza ukakaribia kwenye nyayo zake. Sio umeelewa point yangu?
Yeah.
Ila ukiwa unataka kushindana kuimba, kwa sababu Mungu abariki unachokiimba, Mungu anabariki hicho ndani ya moyo wako. Ndio maana akifyatua nyimbo iti, akichukua msanii anaiti. Wewe unapata msanii inatakiwa umsupport. Kuna wasanii wanachukua wasanii, wanawasupport kwa sababu wale wasanii wanawaandikia nyimbo. Kwa hiyo anataka kufuta lawama. Si umeelewa?
Kwamba na mimi nina gang.
Yes. Kwa hiyo anasupport kufuta nini? Lawama. Lakini ukiangalia mfano kwa Simba, bado ni icon ambayo tunatolea mfano kwa mtu mwenye akili atanielewa. Anachukua msanii anampa utu wake wote, anampa spotlight, anakuwa mkubwa, anaendelea kumlinda yule msanii, anabaki katika ukubwa wake ule ule. Kwa hiyo lazima moyo wa upendo ukajae kwenye waimbaji ili ujitengenezee ukubwa wa kudumu. Yes.
Okay, kuna namna ambayo unazungumza it's like kama kuna kitu, kuna upande kama upo na Stamina, kuna time naona kama mpo kwenye upande sana wa kimungu mungu sana. Nyie watu mna aim kitu gani wewe na Stamina?
By the way, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Of course.
Ehe, mwimbaji wa nyimbo za Injili na nakuja na albamu yangu.
Na unataka kumleta Stamina huku?
Ina mawe, faida ambayo wamepata watu wengi kupitia mimi ni kutengeneza nyimbo zenye maadili na zenye mafanikio makubwa. Yaani huwezi kuona tunamtukuza shetani wala matusi ya kimeyushu. Sio, umeelewa? Tunatia mawe yenye ubunifu
Na hiyo unaifanya hata kwenye production.
naifanya kwenye production kwa sababu naifanya kwa sababu hatuji kwenye duniani hapa kumtukuza shetani, tumekuja kumtukuza Mungu. By the way, wewe unapiga bongo flava, unapiga gospel, lakini lengo letu sio kumuinua shetani, tumuinua Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hiyo mimi nafanyika katika hata Stamina mara nyingi sana. Mafanikio mengi ya Stamina ukiangalia hata kwenye nyimbo zake hizi za hapa karibuni, hakuna utasikia Stamina ametukana sehemu hata siku moja. Na anapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo ninavyoendelea kuandaa albamu yangu ya gospel, Mwenyezi Mungu amenipa kipaji cha kufanya production. Nafanya production napata kipato, lakini nafanya production in positive way.
Way.
Kabisa.
Unawezaje ku maintain hiyo kufanya production same time unabidi ufanye mambo mengine ya kimungu ukabidi yaende?
Hamna tajiri anafanya kitu kimoja duniani, na watu wasidanganyane, mshika mawili moja mponyoka. Oh, unajua Bakhresa anafanya vitu vingapi? Au Diamond anafanya vitu vingapi? Kwa hiyo watu hizo zana zingine zenye theory za kimaskini wasizizingatie sana. Mimi najigawa, najua kabisa production ni sehemu yangu ya kuto kumfanyia Mungu kamari kwenye upande wa gospel. Mfano, Mungu amenipa kipaji cha kufanya production na nakifanya in positive way. Nikikataa kusema sasa nataka nikaimbe tu injili nipige mawe mpaka nitaanza kuimba nyimbo za kijanja kijanja nipate hit. Andamkwaza Mwenyezi Mungu. Ujanja ujanja unatumia akili zangu, so sio muongozo wake. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, Nimefika wakati production yangu ya SMG Family imefanikiwa, inaleta kipato, naweza kurekodi vizuri, naweza kushoot video vizuri, na nikafanya injili kweli kweli, ambayo sio nipate umaarufu wala nipate fedha. Fedha Mwenyezi Mungu amenibariki. Sio, umeelewa Brother Daboy?
Yeah.
Kwa hiyo sio tu ninajigawaje na plani ya kuendelea, kwa sababu next time next baada ya mbele kidogo hapa tutazindua logo ya SMG, tutazindua bidhaa za SMG. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza vitu vya kuvifanya.
Inabidi mzindue kwa sababu hiyo uliokuwa nayo bana hii currently inabidi ibadilike.
Exactly kabisa.
Umechora na peni.
Hiyo nimefanya makusudi kwa sababu kuna vitu, kuna picture inakuja kubwa mbeleni hapa. Yeah.
Okay, sawa. Tukimtoa Stamina tukamtoa Roma ambao hao umefanya nao kazi nyingi na wao wamechangia kwenye mafanikio yako na wao umechangia kwenye mafanikio yao.
Kweli.
Ni wasanii gani ambao umefanikiwa kufanya nao kazi kwa ukubwa ambao huenda sisi hatujui?
Wengi sana. Mfano nyimbo za Belle 9 zote ambazo katoa hapa karibuni zote nimefanya mimi. Nyimbo za kina Linex zote nimefanya mimi, nyimbo za kina Baraka Da Prince zote nafanya mimi, nyimbo za album za alitoa EP Bestinaso, nyimbo zote nimefanya mimi. Bright nyimbo zake zote kubwa, Bright katoa nyimbo mbili tatu hapa zina namba sana, zimeondoka sana, nimefanya mimi. Na nyimbo nyingi kila nikienda radio nikisikia imepita kwangu. Na Change Vibe imepita kwangu, nyimbo nyingi, si Vanilla na Roma, si hey bwana. Nashindwa kukaa. Unajua ukifanya overproduction, yaani ukimfuata sasa hizi let's say producer gani? Stukizo, kamwambia wewe umefanya ngoma gani? Atastaki. Sababu mawe ni mengi, si umeelewa? Kwa hiyo SMG mawe yetu ni mengi. Kwa hiyo kuna shindwa hata kujua vipi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea kufanya kazi.
Nani unamwangalia kama mshindani wako kwenye production Tanzania?
Swali zuri sana. Unajua sasa hivi dunia na jinsi inavyoenda. Kila kitu kimekuwa kingi. Bajaji zimekuwa nyingi. Saluni zimekuwa nyingi. Sijui media zimekuwa nyingi.
Hata video ni nyingi.
Hata video ni nyingi.
Na magoma ni mengi.
Kwa sasa point yangu iko hivi. Kama wewe unaendesha bajaji au pikipiki, ukawa unamwangalia wa mbele yako unashindana naye, huwezi kupakiza abiria. Sio, umeelewa point yangu? Kwa lazima ufocus, wewe unaangalia kuna abiria gani anatokea engo gani, upite naye umpakize upige hela. Sio, umeelewa point yangu?
Yeah.
Ukisema ushindane na producer yoyote hapa Tanzania, utapasuka vichwa.
Kwa nini?
Kwa sababu kila producer ni mwamba kwenye sehemu yake. Mimi nikikwambia Stukize niwezi kwenye namba za hip hop, nakupa mifano kabisa na hawezi. Yaani Stukize hana nyimbo ya hip hop ambayo kasha kufikisha namba ambayo mimi nimefikisha. Si umeelewa point yangu? Na mimi ukiniambia niende nikamguse kwenye matetema huko, hey, ananigaragaza. Si umeelewa point yangu? Kwa kila sehemu wewe unatakiwa uangalie. Napiga engo yangu hii hapa, napiga hela yangu, familia yangu inaishi vizuri. Ukisema uanze kushindana na kina T-Touch, utatoka kwenye focus yako. Kwa hiyo mimi kiukweli sishindani na mtu, natafuta mkate wangu kwa kutumia akili.
Hutaki kushindana na T-Touch. Ametoka kuzungumza hapa kuhusiana na yeye kuwa master kwenye mtikasi wa kumaster na kumix. Umeelewa? Na amelaumu sana, kuna watu ni kama wanapepesa sana vichwa, wanahangaika sana, hawatulii wakati yeye yuko pale anasema kuna ngoma zina trend mjini, lakini huwa wanamfuata yeye kisirisiri kwenda kuomba jamaa mixie na nini na nini, then yuko hapo. Ni kama anahitaji heshima yake kwenye game. Unafikiri T-Touch anastahili hiyo heshima na tunampa heshima kupitia miongozo gani?
Swali zuri sana. Unajua, niseme kitu kimoja. Hii nairudia kusema. Tanzania inatakiwa system za mziki ziwekwe sawa. Daboy, kipindi chako kinafanya vizuri sana saizi Tanzania. Sijui umenielewa?
Shukrani.
The industry. Na Daboy kuna hautakaa Mjini FM miaka yote. Lakini rekodi zako tutazipata wapi? Ndio baadaye washangaa umekuwa blaza fulani, mimi nilikuwa presenter mkali sana, na madogo nachukulia poa. Sijui umeelewa point yangu? Sababu hatuna rekodi zako.
Yeah.
Sijui umeelewa point yangu?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani blaza? Kwa sababu wanakuja madogo akina SMG sasa hizo wanazaba, yani unakuta wewe ulipiga magoma makubwa lakini watu hawana habari na wewe. Sijui umeelewa Daboy? Kwa hiyo mimi nikiongelea kwa ujumla kabisa, kaka zetu sio tu sio kuanzia Touch, kuanzia kina Rama, akina Makochari. Wewe unajua Makochari yuko wapi?
Kwa sasa hivi I don't know. Sijui kama yuko MJ pale.
Lakini brother ambaye nadhani hata akiingia hapa kuna Kizazi kimekuja, unaweza kumshangaa watu wasimjue. Si umeelewa point yangu? Kwanza nikimshauri kakangu Touch, kwanza aweke saini. Kuna mawe, mbona na change vibe ya mix yeye. Nimerekodi mimi, Chino anamwamini nani?
Touch.
Touch kampelekea kaimix, hajaweka jingo. Sasa weka jingo, ngoma zako zikalipie. Touch weka pale. Usianze kuambia ati nirekodi mimi ni mix mimi. Ah, utaumia bure. Weka saini yako tusikie kama zamani ilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo Touch ni producer ambaye inatakiwa tumpe heshima yake. Tumpe heshima yake. Sasa wenzetu Ulaya waga wanaweka zile star. Wanaweka nyota kwenye mtaa, yani bwana Justin Bieber kati ya mawe. Ndio maana Bieber anaweza akasema anaenda kupumzika hata miezi 7 mwaka haimbi. Yani heshima yake iko pale pale. Kwa sababu kuna sehemu amepewa mtaa wake, kapewa heshima yake. Wanamrecognize kabisa kwa bwana akafanya vitu hivi hapa. Hata kama atapoa heshima yake na mtaa wake, ile nyota Si umeelewa?
Itabaki vile vile. Yeah.
Ukiniambia sasa hivi tuzo za heshima sasa hizi, labda say tuzo za heshima tutampa producer nani? Sababu ukiangalia hapa kuna producers nyuma hapa wengi wamefanya vizuri. Kina Bidadi shaweka sana mawe makubwa, si ndio?
Bidadi.
Kwa hiyo lazima we kwanza mwenyewe ujipambanie mwenyewe, kwa sababu hataki kukumbuka hayupo. Kwa kwenye mimi kwenye nyimbo zangu bwana wanasemaga wasanii, mimi naweka saini yangu mwanzo na mwisho. Uheshimu, usiponiheshimu kibao changu kitasema, usiponiongelea kibao changu kitasema, huwezi kukifuta.